Imarisha uhusiano wako pamoja na Yesu wa kiroho. Ili uweze kukaa karibu na Yesu, inakubidi uwe na muda wa kufanya maombi, muda wa kusoma Biblia na utenge muda wako na Mungu na uheshimu muda wa ibada na kuuzingatia. Turejee katika Biblia katika kitabu cha Luka 10:38 hadi 42. Biblia inasema, ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aliyeitwa Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akamjibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Neno hili linamaanisha siku moja Yesu alipokuwa katika safari zake za kuhubiri Injili, aliingia katika kijiji kimoja. Akakutana na mwanamke mmoja aliyeitwa Martha, na alikuwa anaishi na dada yake Mariamu. Martha akamkaribisha Yesu nyumbani kwake. Walipofika nyumbani, ndugu yake Martha akakaa miguuni pa Yesu na akaanza kumsikiliza. Lakini ndugu yake Martha alianza kuhangaika kwa utumishi mwingi na kufanya kazi za nyumbani. Martha alipokuwa akifanya kazi, akamwendea Yesu akamwambia, huoni vibaya ndugu yangu alivyoketi miguuni pako? Mwambie anisaidie. Yesu akamwambia, Martha, Martha, unahangaika kwa vitu na utumishi mwingi visivyo na maana. Akamwambia Mariamu ndugu yako amechagua fungu lililo jema ambalo hakuna yeyote atakayemwondolea. Fungu hilo ni jema na wewe umechagua fungu baya. Faida moja kati ya faida ya kukaa karibu na Yesu ni Yesu anatuletea amani na mambo mema maishani mwetu. Hii inajidhihirisha katika Ayubu 22 mstari wa 21. Biblia inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Ukimjua Mungu utapata amani, na ukishamjua Mungu, Mungu atakusaidia katika mambo yako mengi, hivyo mema yatakujia katika maisha yako. Turejee katika kisa kimoja cha mtu mmoja aliyeitwa Sam. Sam alikuwa ni mfanyabiashara aliyekuwa akifanya kazi ya kusafirisha mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Siku moja Sam alipokuwa akisafirisha mizigo kutumia gari yake, gari yake ikaharibika njiani alipokuwa njiani, na gari lake liliharibikia porini. Akajitahidi sana akatoka nje ya pori. Alipotoka nje ya pori akakutana na bwana mmoja. Huyo bwana akamwambia atafute fundi. Akatafuta fundi na akampata. Sam alipompata yule fundi, akamwomba amtengenezee gari lake. Kisha yule fundi akamtengenezea ile gari lake. Na alipomaliza, Sam alimwomba awe fundi wake ili kila atakapoenda aende naye ili gari lake lisiharibike. Fundi yule alikubali. Hivyo ikapelekea kila Sam kila atakapokwenda atakuwa na fundi wake ambavyo gari lake litakapoharibika hakuna safari itaendelea kwa sababu fundi wake atamtengenezea gari lake.
Hii ni moja kati ya faida ya kukaa karibu na Yesu. Kisa hichi, sisi ni kama saa na fundi ndio kama Yesu, na engine za gari ndiyo mioyo yetu, na mafuta ndiyo Roho Mtakatifu. Tutakapokuwa karibu na Yesu, engine zetu za mioyo au mioyo haitapasuka na kuanza kuvuja mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu. Bali tukikaa mbali na Yesu, injini zetu za mioyo yetu itapasuka na itasinyaa, kwa sababu mioyo ya binadamu imejaa na uchungu mwingi. Hiyo ni moja kati ya faida ya kukaa karibu na Yesu. Faida nyingine ni tunapata nafasi ya kuomba na kujibiwa maombi yetu. Hii inajidhihirisha katika Yohana 15:7-10. Yesu anajibu maombi yetu popote pale tunapomuomba. Unapokuwa safarini, unapokuwa unafanya kazi zako, utakapomuomba na utakapolitaja jina lake, jina lenye nguvu, utajibiwa maombi yako. Faida nyingine ni tunapata uzima wa milele, kwa sababu Yesu alipokufa msalabani akafufuka, alikaa siku 40 duniani, kisha akapaa akaenda mbinguni juu. Alivyoenda mbinguni juu, kabla hajaenda aliwaambia wanafunzi wake kuwa atawaachia msaidizi, kama isemavyo katika Matendo 1:8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Faida ya mwisho ni utatua matatizo yetu na kutuponya magonjwa yetu. Watu wengi walikuwa wanaumwa na watu wengi walimwa, wengine walimwa na corona, japokuwa wengine walikufa, lakini yote ni mipango ya Mungu. Wengine waliumwa na corona lakini walipona, lakini sisi wengine hatukuumwa hata na corona hiyo, na Yesu alituvusha salama katika ugonjwa huo mbaya.
Amina.
Tusome Yohana 15 mstari wa 5. Biblia inasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaa ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Yeyote yule atakayemwita Yesu atafanikiwa, lakini yeyote yule ambaye atajitenga mbali na Yesu hatafanikiwa, kwa sababu Yesu ndiyo kiongozi wetu na Yesu anajua jema na baya kwetu. Amen. Yesu anatuongoza pale popote tutakapokuwa. Ulikuwa upate ajali, lakini Yesu atatuma malaika wake akuokoe. Na hata ulikuwa ukipata ajali ufe au upate ajali mbaya, ukaipata ajali lakini ukatoka ukiwa salama na hujadhurika na chochote. Pigeni makofi kwa Yesu Kristo. Asanteni kwa kunisikiliza.